Hello FPL managers, Mkali hapa kutoka FPL Tanzania. Karibu katika my very first video ya Mkali Team Selection. Dakika chache zijazo tutapitia timu yangu ilivyo perform game week iliyopita, tutaangalia mipango ya game week ijayo, captain pick na pamoja na potential transfers. Let's get into it. Nimepata point 86, total points 1274. Green arrow ilikuwa 300K, sasa hivi niko kwenye 250K. I'm very happy. Bowen saved my game week. Ilikuwa 50-50 decision, either ni mcaptain Antonio au ni mcaptain Bowen. So I'm happy to captain Bowen. I didn't expect much kutoka kwa Arsenal. Ramsdale one pointer, sio kesi sana. Backline Reguilon, wengine walikuwa na tricky fixtures, Cancelo na Alexander Arnold, but I'm happy. Not bad. Jota alitoa assist, Trent naye assist. Gundogan frustrating as usual, sijui kwa nini bado niko naye huyu jamaa. Ku own City assets ni disaster. Forward CR7 alifichwa vibaya mno. Terrible Manchester United display against Wolves. Wolves walikuwa vizuri. Antonio na Broja wamenipa 9 and 8 points respectively. Very happy indeed kwa jinsi timu yangu ilivyofanya. What a way to start mwaka mpya. Also unaweza kucheki video hapo juu ya season review so far. Spoiler alert, I'm doing great kulinganisha na msimu uliopita. So twende mbele, mipango ya game week 22. Kama unavyoona timu yangu, Alexander Arnold na majeruhi, Sondo kabisa, James naye halikadhalika. Kwa hiyo kuna surgery inabidi ifanyike hapa. Mwanzoni walivyotangaza double game week 22, I was excited, nikafikiria labda nitacheza free hit chip, lakini it's not that bad. Alafu there's a lot of uncertainty sasa hivi, kwa hiyo I don't recommend to free hit au kucheza chip yoyote, lakini kama unacheza chip na unataka some suggestions, check out scout selection video hapo kwenye channel yetu. So let's do some transfers. Make sure unafanya transfer walau lisali moja kabla deadline, hata ikiwezekana dakika 20 kabla ya deadline. Mambo yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo hapa mimi nitaonyesha tu my potential transfers. Kwanza Son lazima aondoke na James aondoke. The more I stay with these people, value yao inadondoka. Kwa hiyo fixtures za Chelsea not so nice. Of course wana double game week, lakini baada ya hapo wana blanks game weeks. Kwa hiyo sina haja ya kubaki na James kwa muda mrefu sana. Son pia, na kwa sababu na only free transfer tapata negative 4. Sio kesi mimi na negative 4, kawaida. Kuna only two options ninazofikiria kwa kumreplace Son ni Maddison au Man City asset. Maddison ana double game week, yuko kwenye form nzuri, kama inavyoonekana form 6.5, ana fixture ya Burnley na Tottenham, lakini baada ya hapo ana red fixtures na Leicester City wako depleted sana. Kwa hiyo hanishawishi sana, hanishawishi kusema la ukweli. Niko tempted sana kumleta ni De Bruyne. He's pretty much nailed on, as you can see. Amecheza toka ameanza kuwa fit, anacheza 90 minutes or above that. Ownership yake ni ndogo. Fixture anacheza na Chelsea lakini wako nyumbani. Kwa hiyo I would fancy kupata kitu hapo. Alafu ownership yake ndogo sana. Na sio tu overall, mimi saa nyingine naangaliaga na ownership ya mchezaji kwenye mini leagues. Watu wachache ambao wana KDB. So I would fancy getting KDB here. Kwa hiyo let's see. And he's pretty expensive. The other reason that I'm thinking of KDB ni kwa sababu anakuwa kama placeholder. Huyu tu baada ya Salah Egyptian King kutoka kwenye AFCON, utahitaji mchezaji ambaye amehold zile funds. Kwa akirudi naweza nikampa game week moja tu au mbili, nione kama atakuja na form. Kama hatakuwa na form taendelea na De Bruyne. Kama akiwa na form it's easy switch, just one player. Beki sitaki kuwaza sana kwa sababu I'm taking hit, kwa hiyo inabidi nimlete mchezaji ambaye ana double game week, na mchezaji pekee mwenye double game week ambaye yuko vizuri ni Cucurella, na wanacheza mechi zao home. Kwa hiyo nategemea at least potential one clean sheet. And Brighton, they are very good defensively, especially wakiwa nyumbani. Transfer yangu ya tatu ambayo naifikiria ya kikosi hivi kinaweza kikaingia kikacheza, lakini you'd want to maximize your point potential, and hapa ni It's a coin toss between Dennis and King. Na kwa mara ya kwanza siamini, inabidi niende na Dennis, ingawa mi napenda kufuatilia stats, lakini Dennis amerest kucompare na King, alikuwa kwenye form kabla hajaumia. Kwa hiyo na nitachezesha 4-3-3. Kwa hiyo hapa nitakuwa na mabeki, kipa ni yule yule Ramsdale, ana mechi ngumu, anacheza na Tottenham, ni London Derby, anything can happen. Kwa hiyo nategemea at least return much better than one pointer. Beki wangu kuna Cucurella, Trent Alexander-Arnold, Cancelo na Reguilon, hao ndo nitakaoanzisha. Midfielder pale kuna Jota, De Bruyne na Bowen. Front line nitakuwa na Antonio, Dennis na Ronaldo. Captain mpaka sasa hivi kitambaa kiko kwa Ronaldo na vice captain Dennis, ila it can change, bado ni 50-50 decision. Ronaldo unaweza ukasema amerest, lakini pia kuna wasiwasi kwamba hajapona. Dennis naye hali kadhalika, lakini wote wana double game week. Ronaldo anacheza away, Dennis ana mechi nzuri, Watford wanacheza na nani? Let's see. Nakumbuka fixture. Dennis anacheza na Newcastle na Burnley, zote away, na tunajua kabisa Watford wanajua ku attack hasa hasa wakicheza na timu ndogo ndogo. So that's about it. Negative 8 points. Sio mbaya. That is all from me and my team. Kama umefurahia hii video, please like and subscribe to our channel. Ningependa kupata maoni yako. Ni pick gani unaona inafaa na nani una captain this game week. Let's connect kwenye Twitter @FPLTanzania, @mkali_1. Pia hakikisha unawasikiliza kina Scout, EP na Pio. Nitaweka video hapo above ya Scout selection this game week kama una consider kufanya free hit. Lastly, tuna group la WhatsApp, karibu, it's free to join. Kule kuna a lot of FPL managers, small community lakini ina grow so fast. Members kule tuna share analysis, comparison, tunatoa maoni ya vikosi. You're warmly welcome. Until next time, bye bye.